Kukutomba hata kushinda mke wangu.
Usinishike wewe kai.
Napendanga ukimon na unanishika makende ukisema baby hada. Akamwambia ati I love you Stacy. Ndio bibi yako akamwambia ati haki, wacha nitakupigia huyu jamaa niko na yeye ananipeleka swimo na atanishuku nikichat chat na wewe please.
Acha kunisumbua.
I love you too baby. Ndio simu yako.
Toka. Shika simu yako. Hatuongei na wewe kitu yote. Nani huyo anaita babake?
Msichana mnaenda kuangaliana na yeye aje kwa pulpit?
Nani?
Ndio yule ako pale anaimba, wewe umekaa pale kwa nini? How are you going to
Ni anaweza hama hata kanisa haina shida.
wewe?
Yeye ahame.
Sasa ahame kwa sababu ushamtomba.
Si kwa sababu si ni mwenyewe alijileta, sasa ningefanya aje?
Okay.
Mi nilikuwa naenda tu church. But umeniharibia ndoa.
Ulikuwa unaenda church na ika.
Sasa mi nataka unioe.
Mi siwezi kuoa, niko na familia.
Utanioa, umeniharibia ndoa, nani nataka nioe?
Pastor Samuel, nakuuliza huyu msichana mnaenda kuangaliana na yeye aje kwa pulpit? Ndio yule ako pale anaimba, wewe umekaa pale kwa nini? How are you going to
Ni anaweza hama hata kanisa haina shida.
wewe?
Yeye ahame.
Sasa ahame kwa sababu ushamtomba.
Si kwa sababu si ni mwenyewe alijileta, sasa ningefanya aje?
Okay.
Mi nilikuwa naenda tu church.
Ulikuwa unaenda church na ika.
Sasa pastor akaanza kunitongosha.
Ati umesema pastor alifanya nini?
Unaona tu.
Ulikuwa unaenda church pastor akafanya nini?
Kunitongoza. Akaanza kunitongoza.
Yeah?
Akaanza kunitongoza.
Na wewe ukaingia box. Unajua mimi kitu mnanishangaza nayo ni, wacha niulize swali simple pastor. Huu ni mshirika wako. Wamefanya harusi kwa kanisa yako. Ukawavalisha pete tena ukisema ati sijui wapi, wakisema sijui nitasimama na wewe sijui wakata wa, sijui mnasemanga aje? Nilikuuliza swali ukakataa kulijibu. Ati unawaambianga waseme aje?
Wapi wataishi milele pamoja.
Sasa milele pamoja, wewe ukaingilia. Ukaamua kumnyandus. Alafu unajiita pastor.
Si kuingilia, unajua pia wasichana venye wanavaa kwa kanisa.
So wanajipanga aje? Unawala wengi wanajivaaje?
Sio unawala, unajua.
So hivi ndio wanakujanga kwa kanisa.
Huwa anapita na mamini skirt hivyo nini nini, hata kama ni wewe, binadamu ni binadamu.
Ulisema kanisa yako inajiita?
PCA.
I think tunafaa tukuje tukusalimie huko. Na sio siri.
Mnisalimie aje?
Lazima tukuje tukusalimie huko.
Mbona?
Kwa sababu sasa wewe unaharibu jina ya kanisa. Unalalaje na washirika?
Si washirika, ni huyu peke yake. Kwani ni sasa ni mmoja.
Si huyu ni mshirika? Na nitajuaje umelala na wangapi?
Kungekuwa na wengine ungejua.
Wewe si pastor bwana. Wewe si mi hata mimi nasikia nimekasirika. Sasa utaambia okay.
Usiharibie pastor jina tafadhali.
Okay sawa. Ongea naye bwana yake ameshamwacha. Utamchukua?
Nitampeleka wapi na niko na mke?
Nataka unioe. Umeniharibia ndoa.
Hakuna ndoa nimekuharibia mimi.
Umeniharibia ndoa, utanioa.
Sasa unataka ukue wapi? Juu niko na bibi. Unataka nikuoe nikupeleke wapi? Utaishi kwa kanisa?
Unataka ishi kwa kanisa?
Utaishi kwa kanisa? Juu niko na mke.
Umelala na pastor mara ngapi?
Mara mbili.
Pastor umelala naye mara ngapi?
Hata si mbili, mara mingi, mara kadhaa.
Na mbona unadanganya? Na mimi niko hapa tuangalie solution ya venye tutaambia bwanako. Wewe unasema aje?
Si unaona huyu msichana ni muongo.
Mi sio muongo, hata wewe ni muongo.
Pastor, hata wewe ni muongo. Hata wewe ni muongo pastor. Juu huwezi lala na mshirika na uniambie. Nilikuuliza, bado nakuuliza. Pastor, unafikia nikikuja kwa kanisa yako utanihubiria niamini kitu nahubiri?
Unajua hauwezi niamini mimi, ni kuamini neno.
Sasa wewe ufanye kitu haiendani na neno, then uniambie mimi niamini neno. Wewe tutakuja kusalimia huko. Hiyo tu ndo nikwambie. Iseza maybe hiyo kanisa basi ni report kwa sababu hiyo ni kuharibu ndoa. Ama wewe unaona umefanya vizuri? Unaona umefanya dhambi?
Si vizuri, lakini tunaweza solve.
Mnaweza solve aje? How do you want to solve it?
Ita bwana yake waelewane, warudi kwa ndoa.
Sasa mimi nataka uite bwana wangu juu ni wewe ulifanya hii mambo yote. Mimi unirudishie bwana wangu, mimi nataka unirudishie bwana wangu.
Mada mimi usinipe.
Ni wewe ulifanya hii yote, ni wewe ulifanya.
Mimi usinikula akili. Si huyu ndio ulilala naye? Mimi usinikula akili kuniambia ati nilikuharibia ndoa.
Uliniharibia ndoa, nataka bwana wangu.
Sasa ni najua hujielewi. Sasa mimi na huyu nani ameharibu ndoa yako? Mimi na mtumishi nani ameharibu ndoa yako?
Kama si wewe ingejulikana na
Viboko sana, hata sijui vibaya sana.
Eh, nataka mimi bwana wangu.
Sasa wewe ndio ulileta hii shida yote.
Nani unataka?
Mwingine na si ni wewe ulileta hii mambo. Si ni wewe.
Sasa Mimi nilikutuma ulale na pastor.
Nataka bwanangu. Sasa ni wewe ulianza kunini? Nataka bwanangu.
Ongea na pasta wako ndio huyo. Achana na mimi kabisa.
Pastor, utanioa ama unioi?
Nikuoe ama huyu akuoe?
Utanioa ama unioi?
Mwenye aliharibu ndoa yako ndiye nafaa kuoe.
Nataka unioe, umeniharibia ndoa yangu. Nataka unioe.
Hakuna kuoa na kuoa. Hakuna kuoa na kuoa.
Nataka mimi unioe, umeniharibia ndoa. Nataka unioe Ah, ah, nataka unioe, umeniharibia ndoa.
Unataka nikuweke wapi? Wewe.
Nataka
Unataka nimpeleke wapi?
Sasa mnapigania nini hapa na mimi nimewaita muongee?
Ah, nataka unioe, umeniharibia ndoa.
Hapana, nataka nimpeleke wapi?
Sasa hivi mwanaume wangu hayuko.
Niko na
Niwaulize, niwaulize, wakati mlikuwa mnatombana nani alikuwa anasikia utamu?
Sienda
Nani alikuwa anasikia?
Si ni yeye.
Nilikuwa mimi nilikuwa
Sio ni
Nilikutoa kwako.
Na nimewaita hapa mpigane.
wewe, si ni wewe. Si ni wewe.
Hakuna, si kupigana lakini hakuna mali ndampeleka.
Umeniharibia ndoa, ni wewe utanioa.
Wewe tafuta bwana yako.
Sasa niwawache mpigane, niwawache mpigane ama niwawache
Umeniharibia bwana, umeniharibia bwana, utanioa.
Fanya hivi. Tafuta bwana yako muongee, solve mambo yenu sawa?
Utanioa, umeniharibia bwana.
Bwana, mimi sipigane hapa. Mimi nimewaita hapa msolve issue, sijawaita hapa
Umesikia?
Umeniharibia Ndoa.
mpigane.
Hakuna mali nakupeleka.
Unajua Pastor, nikuulize aje?
Tafuta bwana yako, eh?
Bibi yako ulisema kwa ushago.
Yeah.
Ulimwacha huko ukuja ulale na washirika?
Si washirika, yeye ako shughuli yake huko ushago. Analea watoto.
Sasa okay. Nikipost hii video how will you take it? Kwa sababu hii ikienda viral
Kwanza nilikwambia usipost hiyo picha ujue utaleta shida.
Lazima ni post kwa sababu huwezi chukua mshirika wako mwenye umefanyia harusi na unajua bwana yake na ni washirika wako, unaenda kulala naye.
Unajua ukipost uniharibie ndoa pia.
Mnalalanga na pasta wapi? Mnadinyananga wapi?
Kwa church.
Usherati tu. Usherati mnaleta hadi kwa kanisa pastor. Mnadinyana kwa kanisa.
Ni yeye mwenyewe huwa anakuja.
Anioe ama mrudishie bwana wangu.
Pastor, mnatombana kwa kanisa.
Ni yeye mwenyewe huwa
Hebu acha niulize swali. Mnatombana kwa kanisa.
Ni yeye mwenyewe huwa anakuja huko kwa kanisa, si ati.
So unalala naye kwa kanisa. The same same Sunday unabeba mkono unaambia watu Yesu anaweza.
Nataka unioe ama uniletee bwana wangu.
Hakuna hakuna kuoa.
Nataka unioe mimi, nataka unioe.
Ama uende Uende kwa bwana wako, unasikia?
Ah, nataka unioe.
Hakuna kuoa na kuoa.
Sasa sina bwana.
Niko na mke. Na niko na familia.
Sasa mimi nataka basi niende wapi na umeniharibia?
Tafuta huyu mwenye aliwapata akaharibu, ndio inafaa akutafutie bwana wako, mpatane muende mjue venye.
Nataka mimi niende wapi? Niende wapi? Na kwetu siwezi rudi.
So unaenda, unataka uende wapi? Ama uende kwa kanisa.
Unioe wewe hapo. Sasa tuishi na wewe.
Mimi siwezi ishi na wewe.
Ah, mimi
Sasa umesikia? Ni wewe utafute bwana wako.
nataka unioe, nataka unioe.
Ngoja.
Nataka unioe.
Ni utafute bwana wako.
Mgani umeniharibia?